Taarifa ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba wakati Mheshimiwa Esther alipokuwa anachangia. Katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri alieleza kwamba malipo anayoyafanya ambayo lazima yapate idhini ya rais yanaandaliwa na baadaye kuweza kulipwa baada ya idhini ya rais. Na kwa mujibu wa katiba ibara ya 35, Mheshimiwa Spika, inasema bayana kwamba shughuli zote za utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais, na kwamba utaratibu wa masharti ya kutoa fedha za serikali pengine kutoka hata mfuko mkuu wa hazina unabainishwa katika ibara ya 136, ibara ya 137 na hata ibara ya 40 inabainisha pale ambapo rais ametajwa kwamba anaweza kushughulikia mambo haya ya fedha, lakini ni rais au waziri aliyemteua. Sasa tunaposema kwamba malipo haya yanapaswa au yanapitiwa na rais ili aweze kulipwa, ile hali rais mwenyewe juzi amesimama na kutoa malalamiko yake jinsi ambavyo hakuridhishwa baadhi ya wakandarasi wanapokuwa wanarundikiwa, wanacheleweshwa kulipwa na kusababisha riba ya zaidi ya shilingi bilioni 400. Sasa ninajiuliza kama ingekuwa rais ndiye anaidhinisha malipo haya na sio wale ambao wamewakasimu madaraka kwa mujibu wa katiba, leo uzembe unapotokea na ufisadi unaotokea, kwa tafsiri ya maelezo ya waziri mimi ninavyoyaona, maana yake yote yana idhini ya rais, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Vinginevyo ufisadi huu usingekuwa tunawataka wale ambao ni maafisa masuhuli na mlipaji mkuu wa serikali ambaye tunamsimamia na waziri mwenye dhamana ya fedha. Je, ni sahihi kutumika kwa jina la rais katika mazingira hayo kama ambavyo kanuni ya 71 kanuni ndogo ya 9 inavyoeleza? Nilikuwa najaribu kuliona jambo hili linapeleka taswira ambayo sio njema kwamba rais lazima aidhinishe fedha hizo ndipo ziweze kulipwa katika kipindi hiki ambacho wimbi la ufisadi umeweza kubainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nilikuwa naomba mwongozo wako kama ni sahihi kutumika kwa maneno aliyotumia waziri katika eneo hilo, wakati wabunge wanaeleza masikitiko ya baadhi ya malipo ambayo hayajakaa vizuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, nimeombwa mwongozo, naona umesimama. Waheshimiwa wabunge, kwanza tumefika mwisho wa kipindi chetu cha asubuhi ambapo baadhi yenu mmepata nafasi ya kuchangia. Kabla sijasitisha shughuli za bunge, amesimama hapa Mheshimiwa Ole Sendeka akiomba mwongozo wa Spika kwa mujibu wa kanuni ya 76 ambayo inampa fursa mbunge kuweza kutaka kufahamu jambo ambalo limetokea hapa bungeni mapema kama linaruhusiwa au haliruhusiwi. Ametoa maelezo pia akatupeleka kwenye kanuni ya 71 ambayo kwa maelezo yake yeye ya lengo lake la kutumia kanuni ya 76 ni kutaka kujua kama kanuni ya 71, ameeleza kifungu kidogo cha 9, kifungu kidogo cha 9 hatuna, lakini ukisoma kwa sababu anaeleza kuhusu matumizi ya jina la rais ni kanuni ya 71 fasili ya kwanza G. Sasa wakati akitoa maelezo Mheshimiwa Waziri akimpa taarifa Mheshimiwa Esther Matiko ambaye alikuwa anazungumzia pesa ambazo zimeongezwa ama tuseme zimeongezeka kwenye hati ya madai ambayo ilipaswa kudai milioni 37 za Kimarekani ikadai milioni 86. Muktadha ulikuwa ni huo. Sasa wakati wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu, Waziri wa Fedha, akitoa taarifa alieleza kwa sehemu ya hayo aliyoeleza, alieleza kwamba pesa hiyo, mimi nilivyomuelewa na nitampa nafasi hapa, nilivyomuelewa ni kwamba pesa hiyo haijalipwa, lakini hata hiyo pesa iliyo, yani yale madai ni kwamba rais ameyafahamu kwa sababu yamepelekwa na upande wa yeyote aliyepokea hizo taarifa kampelekea rais. Sasa muktadha wa taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu Na naweka muktadha ili asilazimike hapa kutumia muda mrefu kama nitakuwa nimemuelewa ama sijamuelewa. Na kama sijamuelewa basi mwongozo utatolewa baadaye ikiwa atatoa maelezo tofauti na haya. Sasa muktadha wake ni kwamba hiyo taarifa ambayo yeye alikuwa anaitoa ni kwamba Mheshimiwa Rais hakuna malipo yanayofanyika bila yeye kufahamu. Na ndiyo maana hata hili lilifika kwake kwa sababu madai yanayodaiwa lazima yeye ndio aidhinishe. Sasa hoja iliyojitokeza ni kwamba yeye ndiye anayeidhinisha. Sasa ule mwongozo ulioombwa pale Mheshimiwa Waziri, ili utakapopewa nafasi ya kuzungumza, mwongozo unaoombwa ni hivi: je, rais ndiye anayeidhinisha malipo kama ambavyo ulitoa maelezo? Na ndio maana nitakupa nafasi ili ufafanue ni malipo ya aina gani rais anahusika na yepi hahusiki, ili kumtenga rais na haya ambayo yanatokea kwamba kuna mahali pengine fedha zimelipwa bila utaratibu ama kuna mahali fedha zimeliwa, kwa sababu kama zimeliwa na yeye ndiye aliyeidhinisha, maana yake anafahamu kwamba zinaenda kuliwa. Kwa hiyo nitakupa nafasi ili ulitolee ufafanuzi kwa mahali hapo. Swali la Mheshimiwa mwongozo alioniomba Mheshimiwa Ole Sendeka uko hapo kwamba je, malipo Mheshimiwa Rais ukiacha yale yaliyotajwa ya mfuko mkuu wa hazina na ule utaratibu wa pesa kutoka, haya malipo mengine yeye rais hapo umemuingizaje? Kwa nini? Kwa sababu kanuni zetu zinasema jina la rais lisitumike kwa namna hiyo, ndio maana yeye kasimama. Kama isingekuwa hivyo angekuwa ameliacha lilivyo. Kwa hivyo nitakupa utoe huo ufafanuzi, na kama kuna sababu basi pengine nitasema mwongozo utatolewa baadaye ili nikapitie vizuri ule mchango wako. Pengine na mimi sikuelewa vizuri ama sikusikia vizuri. Sasa nakupa nafasi ufafanue hiyo sehemu ili niweze kumpa mwongozo vizuri Mheshimiwa Ole Sendeka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.